Tulivyofanya wakati nilikuwa mdogo. Sawa, kwa sababu jana usiku mama na baba walipigana sana. Kumbuka jinsi ilivyo jukumu la mama kumfurahisha baba.
Siku yako ilikuwaje mpenzi wangu, eh?
Singemwajiri rafiki yako kama katibu wangu.
Lakini yeye anashukuru sana.
Anashukuru. Anasema uongo kunihusu. Akisema nafanya mambo mabaya, mimi, mtu mkubwa kanisani.
Mambo gani?
Hata baada ya kumfanyia haya yote.
Wewe bado mdogo sana kuelewa. Rafiki ya mama yetu hueneza uvumi mbaya kanisani, akisema mambo mabaya, mambo ambayo watu wazima hufanya, na inakasirisha sana. Baba hawezi kufanya hivyo kamwe. Yeye ni mtu mzuri.
Alisema nini?
Kumbe hayo ndio malipo ya kuwa Msamaria mwema. Nilikuwa naonyesha urafiki tu.
Ulimfanyia nini?
Rafiki yako ni muongo.
Kwa nini unanipigia kelele?
Mama hapaswi kamwe kumkasirisha baba.
Rafiki yako alituma barua kanisani akijulisha kila mtu mimi ni mjeuri, kwamba mimi husema mambo mabaya, kwamba nilimgusa kwa njia isiyofaa.
Je, ulifanya hivyo?
Bila shaka hapana.
Lakini kwa nini anasema hivyo?
Unapaswa kwa upande wangu. Tumeoana.
Kidosho kibaya wewe.
Dadi hawezi fanya hivyo. Tafadhali niambie tu ukweli. Nilimgusa tu kwa njia ya kirafiki wakati nilimtania.
Natumai sio ule utani kuhusu makalio makubwa.
Inachekesha, kila mtu alicheka.
Je, rafiki yangu alicheka?
Rafiki yako ana mambo mengi yanayomsumbua. Anamwonea wivu kila mtu.
Kwa sababu unamlipa mshahara mdogo.
Wengine wanastahili pesa zaidi.
Siamini unaweza kusema hivyo.
Kweli, hakuna haki katika maisha haya.
Kidosho haelewi. Watu wadogo hawapaswi kulalamika. Watu wadogo hawapaswi kuaibisha watu wakubwa.
Wewe unawaza vizuri. Usijaribu kuondoka. Rudi hapa mara moja.
Acha kunipigia kelele.
Nimekupa mahali pa kuishi.
Je, hivyo ndivyo unavyozungumza na katibu wako?
Oh, tafadhali. Mbona wanawake hujifanya wadhaifu hivi? Kama utawasiliana na katibu wangu, sitakuruhusu urudi hapa kamwe.
Usiogope. Angalia hapa. Mama anakuja kutuchukua. Mama hatarudi hadi baba akiri kila kitu alichokifanya. Hapana, mpumbavu. Kusema pole hairekebishi tu kila kitu. Hapana, sijui nini kitafanyika.